Leo tumeweza kutembelea banda letu la VETA katika maonyesho ya wiki ya vijana na pia katika kuja kuhitimisha uzimaji wa Mwenge wa Uhuru. Na VETA tumeweza kuonesha shughuli mbalimbali ambazo tunazozifanya katika vyuo vyetu, lakini sambamba na hilo kuweza pia kuwapa taarifa wananchi kuhusu shughuli mbalimbali ambazo VETA tunazozifanya kuanzia kwenye maeneo ya mafunzo, lakini pia paka kwenye huduma tunazozitoa ambazo zinaenda zaidi ya mafunzo ambayo tunayatoa. Na kama mtu unaweza kupita na umeweza kupita katika banda hili, utajionea kuweza kuona kwamba tumeweza kuainisha fani mbalimbali ambazo tunazozifundisha katika vyuo vyetu, lakini pia tumeweza kushirikiana na wadau ambao wameweza kuhitimu katika vyuo vyetu vya VETA, lakini pia na wabunifu ambao wameweza kuhitimu katika vyuo vya VETA, na nia ni katika kuhakikisha kwamba tunaonyesha na kuona kwamba umuhimu wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini. Lakini sambamba na hilo, VETA tumekuwa tukitekeleza utoaji wa mafunzo katika vyuo vyetu kulingana na shughuli zinazofanya katika maeneo mbalimbali. Kwa hata hapa tumeweza kuonyesha kwa watu ambao wako ukanda wa Ziwa namna ambavyo tunatoa mafunzo ya kufanya uvuvi, lakini ufumaji wa nyavu pamoja na namna ya kuprocess samaki, kuweza kuwakausha ili mwisho wa siku mtu uweze kuwahifadhi na kuweza kuwauza. Kwa hiyo tunatoa hayo mafunzo katika vyuo vyetu na wanafunzi wengi tuko nao ambao wanapata hii mafunzo haya. Lakini sambamba na hilo tumeweza pia kuonyesha huduma zingine ambazo tunaweza kuzitoa katika maeneo haya kuwasaidia wakulima, lakini pia kuna ubunifu wa gari ambao tumeweza kuonyesha, ambao ni mwanafunzi ambaye alikuwepo ndani ya VETA amehitimu na ameweza kubuni gari ambalo zinaweza sasa kutumika. Na katika kufanya hivi, na sisi VETA tunaendelea pia kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na mafunzo ya ufundi stadi. Na hususan kama sasa hivi tumejaribu pia kutizama maeneo mengine ambao tumeona sasa hivi wenzetu wale wanaoendesha pikipiki maarufu kama bodaboda, wenzetu hawa wamekuwa wakiendesha bila kupata mafunzo rasmi katika hayo maeneo. Kwa hiyo VETA sasa tumekuja kwa ajili ya kuweza kuwasaidia na kuweza kuona tunatatuaje hiyo changamoto, waweze kwenda kupatiwa mafunzo rasmi na mwisho wa siku waweze sasa kuja kupata sasa kurasimishwa na kupata vyeti, lakini mwisho wa siku kuwawezesha waweze kupata leseni na wenyewe wakiwa barabarani wawe sasa wamekamilika, waweze kuwawezesha abiria kuweza kuwaamini na kuweza kuendesha abiria kwa usalama zaidi. Na ndio maana tumekuja na kusema kwamba ni lazima kuzingatia kwamba maisha yako usalama wako. Kwa hiyo ukikuwa na usalama barabarani utakuwa unalinda maisha yako. Kwa hiyo tunahamasisha watu wengi wanaoendesha hizi pikipiki kama maarufu ya bodaboda waweze kufika katika vyuo vyetu vya VETA nchini kuweza kupata mafunzo haya ambayo yatafanywa tu kwa jumla ya wiki moja kwa muda mchache kwa siku, ili kuwawezesha kuweza kuendelea na shughuli zao za kujipatia fedha na kuendelea na shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo tunahamasisha muweze kuja na tutazidi kuwasaidia wenzetu, lakini na magrupu mengine ambayo tunaendelea kuyatizama kuona ni namna gani tunaenda kuyasaidia na kuweza kuyarasmisha katika kupata ujuzi na kupata uwezo wa kufanya shughuli mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa vijana wa Kitanzania, kwa wananchi waweze kuja VETA na tuweze kuwapatia elimu na ujuzi kwa kuzingatia kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuhakikisha kwamba VETA ipo kila mahali, kila wilaya, kila mkoa, ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma, lakini anapata ujuzi ule unaohitajika kwenye elimu na mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini.